Aliingia nyumbani kwake mtu huyu akiba mauti Abi Salama, nyuma tu baada ya kutokezea kifo cha mumewe Abu Salama. Mtume wa Mwenyezi Mungu akatamka maneno ya taazia kama ifuatavyo, akasema: Allahumma ighfir li Abi Salama, ee Mwenyezi Mungu msamehe Abu Salama, warfa darajatahu fil mahdiyyin, na umnyanyulie daraja yake katika wale waliokuwa waongofu, wakhlufhu, na umweke nyuma yake, yani mweke badili yake, fi aqibihi, katika wale aliowacha nyuma, fil ghabirina, katika wale ambao bado wangaliko duniani. Waghfir lana walahu, na utusamehe sisi na umsamehe na yeye, ya rabbal alamin, ewe Mola mlezi wa viumbe vyote. Wafsah lahu fi qabrihi, na umfanyie nafasi katika kaburi lake. Wanawir lahu fihi, na umfanyie nuru yeye ndani yake. Maneno haya Bwana Mtume ameyasema katika riwaya au hadithi ambayo imetangulia nyuma katika milango tuliyotokea mwanzo kabisa, ni miongoni mwa mambo ambayo yanayofanyiwa baada almauti, baada ya kufa mtu. Hapa hadithi hii imekuja tena, ambapo akhrajahu Muslim, ameitoa Imam Muslim wa ghairuhu, na wengineo wasiokuwa yeye. Waqad mada, na kwa hakika hadithi hii imeshapita, bitamamihi, kwa ukamilifu wake, fi lmasalati sabi ashara, katika masala nambari 17, sahifa athani ashara, sahifa yake ilikuwa ni 12. Tukirejea kidogo tu kujikumbusha kwenye sahifa 12 tutaiona hadithi hii imekuja tangu mwanzo wake mpaka mwisho wake, ilikuwaje Mtume akayatamka maneno hayo. Sahifa ya 12 ni katika maudhui ma ala alhadirina baada mautihi, nini wajibu wa kufanya waliohudhuria baada ya kifo cha mwenzi wao. Akasema katika mambo yaliyokuwa wajibu kumfanyia maiti mara tu baada ya kufa, fa idha qada wa aslama ruh, atakapomalizika maiti na kunyenyekea roho kwa Mwenyezi Mungu, fa alaihim iddatu ashyaa, ni juu yao walioko pale idadi ya mambo yafuatayo. Kwanza, alifun wa baun, an yaghmidu ainaihi, wamfumbe macho yake kwanza, na baada ya kumfumba macho, wayad'u lahu aidan, na wamwombee dua yeye vile vile, lihadithi Ummi Salamata, kutokana na hadithi ya usimulia hiyo Bibi Ummu Salama, ambayo kule tumeona Mtume kaingia kwake Ummu Salama. Qalat, amesema Ummu Salama, dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliingia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallama ala Abi Salama, kuja nyumbani kwa Abu Salama kwa nia kuja kumkagua, alikuwa naumwa taabani. Lakini alipoingia, waqad shaqqa basaruhu, akamkuta limeshakodoka jicho lake, kwa maana kishakufa, uso uko wazi na macho yake yakufumbwa. Jambo la mwanzo alilofanya Mtume wa Mungu, faaghmadahu, akamfumba macho yake kwanza. Thumma qala, kisha Mtume akatoa mafunzo ya awali ya kufanyia mtu akifa, akasema inna ruha idha qubida, hakika ya roho inapochukuliwa, tabiahu albasar, hufuatia jicho roho hiyo, ikawa jicho latizama wapi inakwenda roho ile, kwa mastaajabu makubwa. Jicho linaangalia kwa mastaajabu makubwa katika mambo ambayo haikudhani hata mara moja kwamba mambo yenyewe yako namna kama hiyo, ikiwa maiti ni mtu mwema na hata akiwa maiti ni mtu ambaye si kwa mwema. Roho inaangalia kwa macho yanaangalia kwa mastaajabu wapi inapelekwa roho ile. Alipotamka maneno haya Bwana Mtume, fadajja nasun, wakapiga makelele watu, walioko pale, min ahlihi, katika watu wake Abu Salama. Faqala, Mtume walipopiga watu makelele akawaweka sawa watu, na ndivyo inavyotakiwa na kila Muislamu. Wanapopiga makelele watu baada ya kufa mtu, watu wanaokusoma au wanakusikiliza yanayosomwa, basi wahakikishe kwamba hawawaachilii watu kujipatia madhambi pale kwa makelele yale, bali watawanyamazisha na wafundishe yanayofaa. Faqala, Mtume akasema, la tad'u ala anfusikum, hapana kuziombea nafsi zenu, illa bikhairin, isipokuwa ziombeeni mambo mema. Fa inna almalaikata, kwa sababu hakika ya malaika, yuaminuna ala ma taquluna, wanaitikia amin kwa yale maneno mtayosema. Mkiyasema mazuri, malaika wataitikia amin na dua ya malaika itakubaliwa. Na kama mtayasema mabaya, malaika akiitikia amin, ndivyo itavyokuwa hivyo hivyo. Basi thumma qala, kisha baada ya hapo ndipo Bwana Mtume akasema, Allahumma ighfir li Abi Salama, Ee Mwenyezi Mungu msamehe Abu Salama. Na wakati huu unaweza kumwita kwa jina lake yule maiti aliyokuwa akiitwa duniani, ighfir li fulani warfa darajatahu, na umnyanyulie daraja yake, fil mahdiyina, katika waliokuwa waongofu umpachike pale naye vile vile. Wakhlufuhu, na umtafutie wa kushika nafasi, fi aqibihi, katika walio nyuma yake, fil ghabirina, ambao wameachwa nyuma, watafutie mtu wa kuwaunganishia maisha yao. Waghfir lana, na utusamehe sisi, walahu, na umsamehe na yeye, ya rabbal alamina, ewe Mola mlezi wa viumbe vyote. Wafsah lahu fi qabrihi, na umfanyie nafasi ndani ya kaburi lake. Wanawir lahu fihi, na umtilie nuru yeye ndani ya kaburi hilo. Hii dua yatokana na Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hakuna dua bora ya kumwombea maiti mara tu baada ya kutoka roho kama dua kama hii. Tukirejea kule tuliko katika mambo ya taazia, hii ndio asili yake hadithi, ukamilifu wake ilikuwa Mtume kenda kumkagua Abu Salama, lakini matokeo yake akamkuta ameshakodoka macho, watu hawana habari kama kishakufa ndani mtu. Mtume akamfua macho, na baadaye akawaambia watu, msiwaachie macho wazi kama hivi, kwa sababu roho ikichukuliwa basi macho hutizama wapi na kwenda roho, na macho ya maiti yatatoka vibaya sana, mpaka iwe hatizamiki, anatisha ajabu kabisa, na anaathirika kwa kila kumuona, yatakiwa asiriwe kwa kufumba macho yake maiti haraka sana, mara tu baada ya kuhakikisha kwamba roho yake isikwenda mbinguni. Kwa hivyo hadithi ya tatu yatwambia kuna maneno ya taazia ambayo Mtume kayatumia, nayo ni ile dua aloomba kumwombea Abu Salama. Maneno yale ya dua ni sawasawa na kusema ni unawaazi wale wafiwa kwa kuwapa dua kwa maiti wao. Ina maana wao wanapata nguvu kwa maiti wao kaombea dua nzuri kama zile mara tu baada ya kutoka roho. Akhrajahu Muslim, ameitoa hadithi hii Imam Muslim wa ghairuhu, na wengine wasiokuwa yeye. Na tukasema waqad madha bitamamihi, imekishapita hadithi kwa ukamilifu wake, fil masalati 17, katika masala ya 17 kwenye sahifa athani ashara, sahifa ya 12. Ndani yake mna maneno ya kufanya taazia kumfanyia mtu, yaani taazia vile vile unapomwombea dua maiti, ina maana unamuazi yule mfiwa. Arabia, hadithi ya 4 katika mfululizo wa hadithi zenye kufundisha maneno ya kumuazi mtu aliyepatwa na msiba. Arabiu, hadithi ya 4 au namna 4 ya kumpa mtu taazia, Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni tamko lake mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliposema fi ta'ziyati Abdullah ibn Ja'far, katika maneno ya ta'zia ya sahaba wake Ja'far ibn Abi Talib, ambaye pia alikuwa ndugu yake, mtoto wa ammi yake, alikuwa na watoto, miongoni mwa hao mmoja akiitwa Abdullahi. Mtume akampa maneno ya kumuazi huyo Abdullahi fi abihi, kwa sababu ya kifo cha baba yake, ikabidi mtume amtulize kwa sababu baba yake amekufa kifo cha kinyonge kama tutavyoona mbele, kauawa shahidi katika vita vya Mu'ta pamoja na masahaba wengine. Basi mtume alitumia maneno ya kumuazi Abdullah ili apunguze msiba na aondoshe simanzi na huzuni, atulie, aishi kama kawaida. Lakini msiba ni msiba. Mtume katamka maneno taazia. Alisemaje mtume? Allahumma ukhluf Ja'faran, e Mwenyezi Mungu mweke wa kushika nafasi ya Jaafar fi ahlihi, kwa watu wake aliowacha nyuma. Hayo maneno ni katika maneno ya kumuazi mfiwa. Wabarik liabdillahi, na umpe baraka nyingi mwanawe mwanamume wa mwanzo mkubwa Abdullahi, fi safqati yaminihi, katika sahani ya mkono wake wa kulia. Na maana ya maneno haya, umbarikie uchumi wake. Mtoto huyu ndio atakayetizama familia ya Jaafar. Kwa hivyo mbarikie mtoto huyu, familia yao isiyumbe, isiadhirike, isipate tabu. Mpe baraka nyingi mwanao wa kiume, awatizame ndugu yake, ndugu zake, na mtizame mama yao vile vile. Wabarik li Abdillah, na umbarikie Abdillahi fi safqati yaminihi, katika sahani yake ya upande wa kulia, bimaana kwa uchumi wake umtie baraka. Qalaha thalathan, Mtume aliyakariri maneno haya akawa anayasema mara tatu. Allahumma ighfir, Allahumma akhlif Ja'faran fi ahlihi wabarik li Abdillahi fi safqati yaminihi. Katamka mara tatu, Allahumma akhlif Ja'faran fi ahlihi wabarik li Abdillahi fi safqati yaminihi. Mara tatu Mtume akakariri maneno hayo. Ni dua, lakini ndani yake amekusudia maneno ya kumuazi mfiwa. Hadithi hii akhrajahu Ahmad, ameitoa Imam Ahmad bisanadin sahihin, kwa mategemezi iliyokuwa sahihi, fi athnai hadith, ndani ya sifa za hadithi ambayo yaati bitamamihi, itakuja hivi punde kwa ukamilifu wake, fi lmasalati talia, katika masala yafuatayo. Sasa hivi atakuja masala hayo mbele, lakini kabla ya hapo kuna maneno ameyazungumza Albani chini hapa, kayawekea nambari 1, anasema kama ifuatavyo: wa fi ta'ziyati, na katika jambo la kuwaazi wafiwa, ahadithun ukhra, kuna hadithi nyingine si hizi tu, ziko nyingine vile vile. Anasema kuna hadithi nyingine, lakini mimi, anasema Albani, darabtu safhan, nimepiga kikofi changu kwa kuziachilia mbali hadithi hizo. Kwa nini? Lidhaafiha, kwa sababu ya udhaifu wake, nimeziona hazina haja ya kuzitumia, watu wasitokazipa nguvu wakazitumia hizo, na pengine wakaziwacha sahihi za Mtume, badala ya kuwa hizo ni sheria, wanaweza watu wakazikamata dhaifu. Anasema nimeziachilia mbali, sikuzipanga hapa katika orodha ya maneno ya kumuazi mfiwa. Waqad bayantu dhalika, na kwa hakika nimebainisha hayo, fi ta'liqati aljiyadi, ndani ya kitabu Ta'liqati aljiyadi. Hadithi hizo nimezitaja humo kwamba zipo, za maneno ya kumuazi mfiwa, lakini ni dhaifu hadithi yenyewe. Minha, miongoni mwa hadithi hizo, hadithu kitabati nabii, ni hadithi ya maandiko ya mtume alioandika, yani kaandikisha kwa mtu ili apewe mfiwa. Kaandikisha mtume sallama ila Muadh ibn Jabal, kutaka apewe Sayyidina Muadh ibn Jabal. Wakati gani alimpa maneno hayo? Biwafati ibni lahu, kwa sababu Muadh bin Jabal alifiwa na mwanawe wa kiume. Mtume alimuazi kwa maneno makubwa, lakini hadithi yake tu ni dhaifu. Wa huwa, na hadithi yenyewe mbali ya kwamba ni dhaifu, maudhuun, ni hadithi iliyopachikwa, yani ya uongo. Kama qala al-Baihaqi, kama alivyosema habari hiyo Imam Baihaqi, wal Asqalani, pamoja na mwenzake Al-Asqalani, wamesema hadithi hiyo ni dhaifu, maudhui ya uongo. Si hao wawili peke yao, wa ghairuhuma, na hata wengine wasiokuwa wao wamesema hadithi hiyo ni ya uongo. Lakini wadhahala an dhalika, wakapuuza jambo hilo kuwa hadithi hii ni ya uongo, wakapuuza Ash-Shawkani, Imam Shawkani akisema kitu, bali amaitumia katika kitabu chake akaifundisha na akaiweka katika miongoni mwa orodha ya maneno ya taazia kumwazi mtu. Wadhahala an dhalika Ash-Shawkani, na akapuuza habari hiyo Shawkani. Watabiahu, na akamfuatia yeye Sadiq Hasan Khan, mtu mmoja anaitwa Sadiq Hasan Khan, na yeye vile vile kapuuza kuhusu uongo wa hadithi hii ya kuujali. Kwa hivyo wawili hawa, Imamu Shaukani na huyu Sadiq Hasan Khani, fahasannahu, wakaifanya kuwa ni nzuri hadithi hii mategemezi yake, tabaan, kwa kumfuata lilhakim, Imam Hakim. Kwa hivyo kwa msomaji anotafuta bayana, anasema Albani, fala yughtaru bidhalika, pasidanganywe mtu akadanganyika na hilo kwamba Shaukani kaikubali au ameikubali Sadiq Hasan Khani. Hilo jambo mtu lisimdanganye. Fa inna likulli jawadin, kwa sababu kila farasi shujaa kabua, anakuteleza kwake kumoja, bal kabuat, bali ana mitelezo mingi huteleza. Hata akiwa farasi shujaa namna gani, iko siku huteleza farasi. Na shujaa ndio Shaukani, shujaa sana. Sadiq Hasan Khani shujaa sana wa hadithi, lakini hapa wameteleza walipoitia nguvu hadithi ambayo ni maudhui ya uongo. Twarejea pale tulipoondokea kwenye nambari 1. Sasa tunaingia kwenye nukta ya 113. Tungaliko kwenye sahifa ya 165. Sasa tunaingia katika nukta nambari 113. Nasema wala tuhaddu, na wala haiwekewi mpaka ataazia, jambo la kumuazi mtu kwa kufiwa au kufikwa na msaada. Hakuna mpaka utakaowekwa kwamba ikifika siku kadhaa usimuazi tena, hamna mpaka huo. Wala tuhaddu, na wala hauwekwi mpaka ataaziyatu, jambo la taazia, bithalathati ayamin, kwamba mwisho wake ni siku tatu. Ikawa tena la yatajawazuha, mtu asiuvuke mpaka kuazi kwa zaidi ya siku tatu. Hakuna habari kama hiyo. Bal, lakini mata raa alfaida, wakati wowote mtu akiona iko faida, huyu mtu sasa hivi anateseka, huyu imani yake ishakuwa mbaya sasa, kishakuwa anamdhania vibaya Mwenyezi Mungu sasa, kishaacha mpaka swali jamaa sasa, heni msikitini sasa, inabidi wakati wote atakupewa taazia huyu, atiwe nguvu kwenye imani yake kwa msiba uliomfika. Ameshababaika kwa msiba, ina maana sasa hata kazi kufanya hawezi tena. Kwa sababu nini? Kaondokewa. Sasa Mtu akiona wakati wowote ule iko haja ya kumuazi mtu, bal mata raa alfaida fi ta'ziya, bali wakati wowote mtu akiona iko faida ya kumuazi mtu, ata biha, ataileta taazia hiyo. Haikuwekea mpaka kwamba mwisho wake siku kadhaa kadhaa. Kwa mfano ulisafiri ukawa hupo, basi utaporejea ukapata habari baadaye kwa fulani kaondokewa na mtu wake fulani, basi baada ya kupata habari unaweza kwenda kumuazi. Ni sehemu yako ya ibada hiyo, na nguvu hiyo anahitajia Muislamu, na furaha yake itakuwa ni kubwa kwamba ni mtu mnaofahamiana siku nyingi, ukenda ukakumbuka kumpa taazia ya mtu wake ambaye kamtoka. Faqad thabata, na habari hii kwa hakika imethibiti, anhu sallallahu alayhi wasallam, kutokana na yeye mwenyewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, annahu azza, mtume alifanya taazia baada thalathati, baada ya siku tatu, fi hadithi Abdullah ibn Jaafar. Taazia hiyo alifanya baada ya siku tatu katika hadithi ya Abdullah ibn Jaafar radhiyallahu ta'ala anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu ziendee yeye na baba yake pamoja. Qala, amesema Abdullah bin Jaafar kwamba baada ya kifo cha baba yake, anasimulia hadithi mtoto mtu sasa, anasema Abdullah bin Jaafar, mwanao Jaafar ibn Abi Talib, anasema ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jaishan, Bwana Mtume sallama alipeleka jeshi kwenda kupambana na Warumi katika sehemu ya mji inaitwa Mu'ta. Hali yake mjumbe wa Mwenyezi Mungu ilikuwa si sawa sawa. Katika ghazawati ambazo mtume akwenda ni katika vita vya Mu'ta. Siku hizo ni karibu mtume ataondoka duniani, hali yake kiafya imekwisha badilika kiasi kikubwa sana. Kwa mtume haikuwezekana tena kuhudhuria. Badili yake Warumi kule wenye itikadi ya utatu wanalazimisha lazima watu duniani wafate itikadi yao. Wanatumia nguvu, wanatumia mateso, wanatumia kila kiwezacho, wakitaka kufutilia mbali kitu kiitwacho la ilaha illa Allah, na badili yake waseme kwamba Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wakilazimisha hivyo. Mtume siku moja baatha Rasulullahi jaishan, akalipeleka jeshi bwana Mtume sallama, na katika jeshi hili istamala alaihim, alimpanga akamtuma juu ya jeshi hilo kiongozi wao awe Zaid ibn Haritha. Watu wakapata tabu sana, kuna baadhi yao kustahimili, walimuuliza Mtume, Zaid ibn Haritha amepewa unahodha wa jeshi hili kwa wahi au rai yako ya Rasulullah? Kwa maana yeye kwenye field si barabara, mtoto mdogo havijui vita kuvipiganisha. Tunaomba bendera ya kupiganisha apewe mtu ambaye ana experience ya mambo haya. Na wakati ule katika jeshi lile yuko Saidina Umar, yuko Saidina Khalid bin Walidi, yuko Bakar Siddiqi, yuko Saidina Ali, wako masahaba wanaovijua vita barabara kupiganisha. Mtume akawaacha, akamkabidhi mwanawe wa kulea Zaid ibn Haritha, akamwambia chukua kaongoze jeshi hili. Waqala, kisha Mtume akasema kabisa, fa in kutila, endapo atauawa Zaid ibn Haritha, msije mkagombania bendera hii, kila mmoja atakapo yeye. Hapana, nasema kabisa, akiuawa Zaidi au istashhada, au kwa lugha nyingine Mtume kasema akifa shahidi Zaid ibn Haritha vitani, basi fa amirukum, kiongozi wenu atakayeongoza jeshi ni Jaafar ibn Abi Talib. Nakwambieni kabisa, fa in kutila, akiuawa na Jaafar vile vile, au istashhada, au akapata ushahidi na yeye, fa amirukum, kiongozi wenu wa jeshi Abdullahi ibn Rawaha, atakuwa ni Abdullahi bin Rawaha. Baada ya Abdullahi bin Rawaha, Mtume kuendelea tena kwamba akiuawa yeye vile vile akamate fulani. Ikadhaniwa na watu wachunguzi wa mambo kwamba katika vita hivi Zaid ibn Haritha atauawa na Jaafar ibn Abi Talib atauawa, labda ushindi utapatikana kwa Abdullahi bin Rawaha, kwa sababu Mtume baada ya huyu hakusema kwamba akiuawa na yeye akamate nani bendera. Wakatoka watu njiani, wakalikuta jeshi si la kawaida. Wao ni watu 3,000, wamelikabili jeshi, wamelikuta la watu zaidi ya 300,000 wenye silaha kamili. Wakasita watu, wakasema kwa idadi hii turejee kwanza kwa Mtume tukamfahamishe kwamba watu namna walivyojizatiti sasa, kama atatuongezea jeshi au kama kuna mbinu nyingine ya kuakhirisha vita hivi sasa hivi mpaka baadaye, turudi kwanza nyumbani. Yule Abdullah bin Rawaha ambaye kapiga mwisho akawaambia, sikilizeni, kilichotutoa Madina ambacho tunakifuata hivi sasa ni kile pale, na sisi hatupigani kwa wingi wa idadi au tunapigana kwa majority. Sisi hatupigani hivyo, sisi tunapigana kwa imani na kwamba vita vyote anavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe. Au mmesahau jamani Qur'an inavyosema, tulikuwa wangapi katika vita ya Badri? Na hatukutoka kwa vita sisi, tumetoka katika hali ya jambo jingine. Idadi yetu ni watu 313. Tumewakabili watu idadi yao 1,000 au bado kidogo kama 1,000, wakiwa na silaha kamili na wametoka na vinywaji vyao na wametoka na nyama zao za kuchoma na wametoka na wanawake waimbaji. Pindi wakishinda watabaki pahala kwa muda siku tatu hivyo, tastarehe tu basi. Walikuwa na hakika ya 100 kwa 100 kwamba wanashinda makafiri. Matokeo yamekuwaje? Ni kwamba sisi kwa vijambia vyetu tulikuwa navyo, hatukuwa na silaha, hatukuwa na wanyama wa kupanda, tukifuatia msafara wa Abu Sufiani. Lakini mambo yakageuka, tukaambiwa tukabiliane na watu hao, na tukakabiliana nao kwa moyo mmoja. Matokeo yake tuliwaua 70 na tukawateka 70. Msahau. Kwa hivyo hii idadi ya 300,000 hii nyinyi sasa hivi naona inakuwa besheni. Sisi hatupigani kwa sababu idadi ya watu. Kam min fi'atin qalilatin, vingapi vingapi vikundi vidogo, ghalabat fi'atan kathiratan, viliwashinda vikundi vikubwa, biidhnillahi, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Twende mbele. Akawapa watu pale mawaidha na akawapandisha mdadi na akawapa imani mpaka watu wakasema, sadakta, umesema kweli, twendeni, hamna kurejea nyuma, hamna kutaka idadi ya watu zaidi. Wakenda mbele watu. Walipokwenda mbele, vita vilipoanza, kiongozi Zaid ibn Haritha akapiganisha vita kwa ushujaa mkubwa, wala watu hakudhania kumbe angepiganisha kama vile. Walimdharau sana kwenda kutoka kwa mtoto mdogo na mtu ambaye hana uzoefu wa kupiganisha, lakini kumbe walimkuta kwa amri ya Mwenyezi Mungu amepiganisha kwa ushujaa mkubwa. Lakini matokeo yake alizidiwa mbinu, akauawa Zaid ibn Haritha katika vita hivi vya Mu'ta. Bendera haikuwahi kudondoka chini, alichokuwa hajiwezi zaidi, bendera akarusha juu kumrushia mtu, akaidaka Jaafar ibn Abi Talib huku akiwa katika kasi ya mwendo, kapita kaichukua, akawaambia watu twende mbele. Watu wakasonga mbele. Jaafar ibn Abi Talib akawa anapiganisha vita, akapiganisha kwa ushujaa mkubwa, lakini hatimaye mkono wake wa kulia ukatoka. Tena umetoka sio kiganjani, umetoka kwenye bega kabisa, ruka huko. Jaafar akaikamata bendera kwa mkono ushoto, huku akiwaambia watu kwa ishara, bado niko hai, niko mzima, twendeni mbele.
Wakasonga mbele watu, Jafar yumo anachuruzi kama damu, anapanga vikosi vile, nenda mbele, rudi nyuma, fanya hivi, fanya hivi, mpaka makafiri wakamudu Warumi kuutoa mkono wake wa pili wa kushoto. Jafar akaipakata bendera katika mapaja yake ya miguu. Kule Madina, Bwana Mtume vita hivi Mwenyezi Mungu alimfanyia mtandao, akawa anamuonyesha vinavyokwenda. Ikimalizika sala ya jamaa, huwa anawaambia watu kama kwamba anaviona vile vita, anaambia hali sasa hivi iko hivi, Zaidi kapiganisha mpaka kauawa, ikafikia steji kadha kadha, bendera kaidaka Jaafari kapiganisha, hivi sasa mkono wake mmoja wa kulia hana tena, lakini yuko mbele anasonga. Ombeni dua Waislamu washinde Waislamu. Pale watu wanalizana na dua zinaombwa kwa nguvu sana. Kisha baadaye Mtume anawaambia na ule mkono wa pili pia umetoka vile vile, lakini bendera hajaitupa, anayo kaipakata katika mapaja yake, huku akiashiria watu ni mbele. Kuona vile Warumi, ndipo walipotoa kichwa kabisa cha Jaafari, ikawa tena hana kichwa, pale pale akawa maiti, lakini bendera haikugaragara chini. Akaivamia Abdullah bin Rawaha kama alivyopanga Mtume, akaichukua akapiganisha kwa ushujaa mkubwa, na ikawa inaonekana kama kwamba ushindi unakuja kwa Waislamu sasa. Lakini hatimaye Abdullahi bin Rawaha naye pia akauawa. Ilikuwa ni vita vigumu mno, katika vita ambavyo masahaba walipokuwa watu wazima baadaye, ukimuuliza mtu mechi gani unaikumbuka katika uhai wako, vita gani unavikumbuka ambavyo huwezi kuvisahau, atakwambia Mu'ta bwana, Mu'ta kazi ilikuwa ngumu sana. Tulikuwa ni watu tupatao 3,000 na Warumi wanafika 10,000, ni 300,000. Warumi wakati huo ndio wanaotikisa dunia, wao na Wafursi walikuwa ndio wababe katika dunia hii, kama leo alivyo Marekani na wenziwe. Basi Sayyidina Abdullah bin Rawaha alipouawa, bendera kwa hakika hapa iligaragara chini, na bendera ikigaragara chini ni ishara ya kushindwa. Khalid bin Walid alikuwemo katika jeshi lile, lazima na kumomba Mola wake, ya Rabbi, usiniue, usitoe mpaka nitakapolipa kisasi changu cha roho nilozitoa za Waislamu wakati wa vita vya Uhudi. Khalid aliwaua Waislamu wengi sana. Katika siku ya msiba mkubwa katika Waislamu ni kuuawa Waislamu 70, wakiwemo ndani yake wakubwa sana masahaba kama kina Mus'ab bin Umairi na kina Abdullahi ibn Amir, baba yake Jabir bin Abdullah ibn Amir, pamoja na kina Hamza ibn Abdul Muttalib, ndugu yake mkubwa kunyonya, na pia ni kaka yake vile vile, ni ami yake na pia ni kaka yake wa kunyonya, wamenyonya ziwa moja. Ni katika siku ya msiba mkubwa sana. Basi Khalid alikuwa ndo kwanza kwenye ukafiri wakati ule, na yeye ndiye aliona ile mishale ya wapiga mshale waliokuwa hakosei shabaha aliyopanga mtume wa Mungu. Alikuja kugundua Khalid kwamba kidogo pana upungufu, ile mishale haiteremki kama mvua kama mara mwanzo vile, akaona anakwenda mmoja mmoja tu hivi. Alijua kwamba pale idadi ya watu haipo, imeshapungua. Ndipo alipogeuza njia na akawajulisha baadhi ya watu kama makomando wenziwe, kama mtoto wa Abu Jahal akiitwa Ikrima, akamkonyeza akamwambia kutupu kule, tuzunguki kule. Ndipo alipokwenda wakawamaliza Waislamu wachache waliokuwepo, kwani wengi walikimbia, waliteremka chini, wakakhalifu amri ya Mtume, ambapo waliambiwa msishuke hapa, tukishinda au tukishindwa, nyie endeni kubaki hapa mpaka nitapotoa amri mie mnifuate. Wapi? Watu wakayafasiri vibaya maneno yale. Walipoona vita vinakwenda upande wa Waislamu na ngawira nyingi za kusanywa, watu wakaamua kuteremka, wakaacha kila kitu. Ndipo Khalid alipowazungukia watu akawapiga vibaya sana Waislamu. Ikawa Waislamu wanauana wenyewe kwa wenyewe kwa kukimbia na kutaka salama yao. Mzungu anasema Idh tusiduna, kumbukeni mlipokuwa mnakwenda mbio, wala talwuna ala ahadin, wakati ule mlikuwa hamumgeuki yoyote atakayekuiteni. Warasulu yaduukum, na mjumbe wa Mungu alikuwa anakuiteni, fi ukhrakum, nyuma yenu. Matokeo yake fa athabakum ghamman bighammin, yakakufikeni magumu kwa magumu, huzuni kwa huzuni, msukosuko baada ya msukosuko. Likai la tahzanu ala ma fatakum, ili msiyahuzunikie yanayokukoseni, wala tafrahu bima atakum, na wala duniani msifurahi sana kwa anayokupeni Mwenyezi Mungu. Baadaye Mwenyezi Mungu alikusameheni. Baadaye kosa hili ni kubwa sana ambaye Mwenyezi Mungu alikusameheni. Sasa Khalid aliua sana katika Uhud, akamwambia Mola wake, usiniue mpaka nitapolipa kisasi. Khalid alikuwa ni Khalid, upanga wake akizungusha, hazungushi moja mbili tatu, anazungusha kama feni inayokwenda hivyo mnavyoiona, na vichwa vinatoka kama si vya binadamu, utafikiri vichwa vya nzi labda. Khalid katika vita vya Muta, wakati bendera inagoroka chini na garagara, alisema Khalid, sasa bora nikalaumiwe baada ya ushindi kupata Waislamu, lawama nitazikubali kwamba nani kampa ruksa kuchukua bendera, na nimechukua sasa si kwa amri ya Mtume na kwenda mimi mwenyewe. Kama kutakuwa na lawama nitalaumiwa baadaye, lakini hapa sasa hivi roho za watu ni zinusuru na janga hili. Bendera akaichukua Khalid. Jeshi lilikuwa limepanguka vibaya, wanapiga vibaya Waislamu. Akapiga mbinja Khalid, akamwambia nifuateni, rudi nyuma. Si makosa vitani watu kurudi nyuma kwa ajili ya kujiunga na wenzao au kwa ajili ya kupata miundo mbinu ya kumkabili adui. Kosa ni kukimbia moja kwa moja. Hiyo ndiyo mina sabu almubiqati, katika mambo saba ya kumwangamiza mtu. Atawalli yauma zahfi, ni mtu kutoa mgongo akakimbia wakati wa mapambano ya vita baina ya Waislamu na makafiri. Khalid akaliondoa jeshi la Waislamu, taabani watu, akawarejesha nyuma katika milima, akaambia nendeni nyuma tena, kimbieni kabisa kama kwamba mnarejea Madina. Makafiri Warumi wakajihesabu shida, watu wameshaacha kupigana, wanakwenda zao pale, pakawa na furaha na vigeregere na ushindi na kucheza moja kwa moja. Kufika mbali, Jafar akamwambia na Khalid akamwambia, sasa tuwageuza mbinu kidogo, hawa watu hawa nyinyi mliokuwa mko mbele mbele, sasa kaeni nyuma, na nyote mliokuwa nyuma ya jeshi ndeni mbele, na wale mliokuwa upande wa kulia ndeni kushoto, na wa kushoto ndeni kulia. Zile position zenu ziparaganyeni kidogo. Watu wamezoea kumuona fulani upande huu na fulani upande huu, sasa ondokeni sasa. Na itabidi mzicheze nafasi ambazo hamkuzizoea wengine, lakini ndio mambo yanavyokwenda wengine hivyo, ikabidi watu pale wakachanganyika. Tena mkiingia sasa hivi mnaingia kama ni nguvu mpya, hata kama mmevaa mavazi mliyoyazoea, badilisha nini? Wewe kanzu yako mpe fulani, na wewe mpe huyu, wewe kilemba mpe huyu, na wewe mpe huyu, kama kwamba wanakuja watu wapya. Alafu baadaye sasa hivi tunaingia na takbira kwa nguvu sana. Wakaitikia wito watu, wakaanza kuingia uwanjani. Warumi walipoona jeshi linakuja vile, walisema sura ni mpya kabisa, si tulioizoea. Ina maana kumbe hawa mbio zao wamekimbilia Madina, wamekwenda kuchukua jeshi jipya. Walipokuwa wale wachache, tuliona mambo ilivyokuwa, watu wachache hawa si watu hawa, majini hawa, twenzetuni hawajui kupigana, wa majini hawa. Warumi wakaenda mbio, ilibidi Waislamu walichukua ngawira za kuokota tu. Ushindi ghafla ukageuka, badili ya kuwa makafiri wachukua ushindi, ushindi ukawa na Waislamu. Vita vilipigana, lakini walipigana watu kwa shujaa mkubwa, ushindi ukawa mikononi mwa Waislamu. Sasa wanarejea Madina. Kule Bwana Mtume kufika saa fulani ya sala ya jamaa, akawa anawaelezea masahaba, sasa vita vimekuwa vigumu upande wetu, wameshauawa watu watatu, na Khalid Bin Walidi bendera nayo yeye, Mtume akaanza kumwita jina huko huko kabla hajarudi, akawaambia masahaba, bendera kaichukua Saifullahi Almaslul, upanga wa Mwenyezi Mungu ulionolewa ndio uliokuwa na bendera hivi sasa, na yumo sasa anapiganisha kwa shujaa mkubwa. Muombeeni Mwenyezi Mungu. Mtume akaanza kuomba pale pale, ya Rabbi, ulete ushindi mikononi mwa Khalid bin Walid. Mtume akawa anaomba dua pale na kuwataka masahaba washirikiane vile vile, waitikie amin kwamba ushindi Mwenyezi Mungu ampe Khalid, na naam, ushindi akapewa Khalid. Walipofika Madina masahaba, Khalid akataka radhi ya kama mimi nimechukua bendera lakini si kwa amri yako Mtume, lakini niliona kwamba pale uwanjani hali ishakuwa mbaya, tunashindwa vibaya. Basi Mtume akamwombea dua sana Khalid, na kuanzia siku ile akawa anajulikana kwa jina la Saifullahi, upanga wa Mwenyezi Mungu, almaslul, ulionolewa kwa ukali mkubwa. Tukirudi hapa ili tuyapate yale tunayofuatia hapa, ni maneno ya taazia aliyotumia Mtume kumpa taazia Abdullah bin Jaafar, lakini itabidi tukipate kisa hichi kwa sababu ndio maneno tutayapata maneno yale. Anasimulia Abdullah bin Jaafar mwanawe, anasema falakau laduwa, masahaba wakaenda mbele kutana na maadui. Faakhadha raya, akaichukua bendera Zaidu akapiganisha. Faqatala, akapigana hata kutila, mpaka akauawa. Thumma akhadha raya, kisha akaichukua bendera Jaafar, akaichukua Jaafar. Faqatala, akapigana kishujaa hata kutila, mpaka naye pia akauawa. Thumma akhadhaha Abdullahi, kisha akachukua bendera Abdullahi akapiganisha naye vile vile bin Rawaha. Faqatala, akapigana bin Rawaha hata kutila, mpaka akauawa. Thumma akhadha rayata Khalid, kisha akachukua bendera Khalid bin Walidi. Fafataha Allahu alaihi, akaleta ushindi Mwenyezi Mungu juu ya mikono yake Khalid. Wa ata khabarahum, ikamjia bwana mtume habari yao, annabiya, mtume Mwenyezi Mungu ikamjia habari yao. Ata khabaruhum annabiya sallallahu alaihi wasallam. Fakharaja, mtume akatoka, ila nnasi, pamoja na watu, akaenda kwa watu. Fahamada Allah, akasimama akaanza kumsifu Mwenyezi Mungu kwanza, wa athna alaihi, na akazidi kuleta sifa za Mwenyezi Mungu. Waqala, kisha mtume akasema, inna ikhwanakum, jamani, hakika ndugu zenu, lakau aladuwa, wamekutana na maadui wazito. Wa inna Zaidan, nakwambieni Zaidi, akhadha raya, alichukua bendera, faqatala, akapigana, hata kutila, mpaka kauawa, wastashhada, akapata ushahidi, hivi kisha ingia peponi zamani katika raudhatun min riyadhil janna. Thumma, kisha akaichukua bendera Jaafar ibn Abi Talib, akapigana mpaka akauawa. Kisha baadaye akaichukua Abdullah bin Rawaha, akapigana mpaka akauawa. Thumma akhadha rayata saifun, kisha amechukua bendera upanga mmojawapo min suyufi llahi, katika panga za Mwenyezi Mungu, Khalid ibn Walidi, ambaye si mwingine isipokuwa ni Khalid ibn Walidi. Fafataha Allahu alaihi, mtume atoa habari pale Madina, ameleta ushindi Mwenyezi Mungu juu yake yeye. Basi faamhala, mtume akawaachia kwanza watu wa Jaafar, akawapuuza, hawaendei kuwasemesha jambo lolote, kuwakataza, kawaachia huru kabisa, wanayo haki ya kusikitika na kuweka msiba. Thumma amhala, kisha akawapururia kwa kuwaacha ala Jaafarin, watu wa Jaafari, thalathan, kwa muda wa siku tatu, an yatiyahum, bila ya kuwaendea kwa lolote. Thumma, kisha baada ya siku tatu, atahum, akawaendea. Sasa ina maana hakuna mpaka wa taazia, anaweza mtu kumuazi mtu hata baada ya siku tatu, akiona iko faida pindipo akimuazi muislamu mwenzake.
Na anakwenda mtu kwa azi, ndio maana sahihi. Kwa azi maana yake kumpa nguvu ya imani baada ya kumtoweka nguvu ile kwa msiba aliopata, na sivyo kama tusemavyo, mtu anasema mimi nimechelewa, mmezikuwahi, lakini ninakwenda kuhani. Kuhani maanake ni kutoa tahania. Tahania ni mkono wa furaha, lakini kuazi unakwenda kumpa mtu nguvu ya imani, ni mkono wa msiba huu. Thumma atahum, kisha mtume akawaendea watu wa Jaafar, faqala, akawaambia la tabku ala akhi, msiendelee tena kulia juu ya ndugu yangu, baada liyawmi, baada ya leo. Ud'u li, niitieni upesi haraka, ibnatai akhi, watoto wawili wa ndugu yangu Jaafar, niitieni, nataka niwaone. Qala, anasema msimuliaji wa habari hii Abdullah bin Jaafar anasema fajia bina, tukaletwa mbele ya mtume kwa amri yake mtume. Kaanna afrahu, tumekuja pale sisi kama vifaranga vya kuku, twatetemeka kwa msiba, mambo makubwa. Baba yetu hatukumuona tena baada ya kutuaga, anakwenda kwa jihadi ya vita vya Muta, hakurejea. Fakala, mtume katika kuazi kwake alifanya hivi, akasema ud'u li alhalaq, niitieni kama kuna kinyozi mtaani hapa, mwambieni namwita mimi. Fajia bilhalaqi, akaletwa kinyozi. Basi fahalaka ruusana, kinyozi akatunyoa vichwa vyetu, tukatumika vibaya, watoto manywele matimtimu mengi kabisa. Mtume hakupenda kuonekana watoto mayatima katika hali ilikuwa haipendezi, akasema niitieni kinyozi kwa pesa hivi kwanza. Kinyozi akaja, vikanyolewa vichwa vyetu. Thumma qala, kisha mtume katika kuazi vile vile akatumia maneno akasema, amma Muhammad, katika watoto wa Jaafar, ama huyu Muhammad huyu, fashabihu ammina Abi Talib, kamshabihi na kamranda sawasawa ami yetu Abi Talib ambaye ni babake Jaafar. Sema huyu kachukua sura hasa ya ammi huyu. Mtume anapokwenda vile anawasaulisha watu msiba ule, anazungumzia mambo mengine kabisa ya kuwafurahisha kwa mtoto kamranda ami yetu Abi Talib. Wa amma Abdullah, ama huyu Abdallah huyu mwingine huyu, fashabihu khalqi, kashabihiana na umbile langu mimi, wa khuluqi, na mpaka tabia zangu kazichukua huyu. Mtizame anavyokwenda kama ninavyokwenda mimi, natizama tabia zake, upole wake, ustaarabu wake, utu wake, uchamungu wake. Tizama anavyokwenda huyu, tabia zake kama zangu mimi. Namna hii mtume akiwaazi watu, unadhani mtu akiambiwa kama hivyo utakuwaje moyo wake pale? Mtume ajinasibishie mwenyewe kwa mwenendo, tabia, aseme kwamba huyu kanishabihi mimi. Thumma, kisha bwana mtume akhadha biyadi, anasema Abdullah bin Jaafar akachukua mkono wangu, faashalaha, akaukamata kwa nguvu mkono huo, faqala, akasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ukhlif Jaafaran, muweke Jaafari, muwekee nafasi ya kushika mtu nafasi aliyokuwa nayo. Hapa pana kizuka hivi sasa, hapa pana mayatima hivi sasa, muweke mtu wa kuwahifadhi mayatima na kizuka. Ukhluf Jaafaran, muweke mtu wa kushika nafasi ya Jaafar, fi ahlihi, katika watu wake, wabarik, na umbarikie huyu li Abdullah, huyu Abdallah mwanawe mkubwa, mbarikie fi safqati yaminihi, katika kisahani cha mkono wake, yaani mpie baraka katika mkono wake kwenye uchumi, kwa sababu hawa sasa hivi ukoo mzima nyumba hii wanamwangalia huyu, ndo awezai kupiga ukwata akahangaika tafuta riziki, basi mtie baraka huyu. Dua ya Mtume ikawa imemkumbatia sana huyu Abdullahi, ikawa kila kifanyacho Mungu anakibariki. Hata kama atakusanya mchanga tu, atatokea mtu lazima anataka mchanga ule, tena kwa bei maridhawa. Chochote kikifanya Abdallah anabariki tu.
Qalaha thalathan, Mtume aliomba dua hii mara tatu, thalatha maratin. Qala, anasema fajaat ummuna, akaja mama yetu, fadhakarat lahu yutmana, akamtajia mtume wa Mungu uyatima wetu, kafanya kumsikitikia pale, lakini mimi peke yangu mwanamke hapa nilipo sasa hivi na nishaondokewa na kama unavyoona na hivi na hivi, watoto hawa mimi nitafanya nini? Ikawa nakosea mwanamke, anaomboleza, anasikitika. Wajaalat tufrih, akawa mtume Mwenyezi Mungu tufrih, yani akawa anafanya mambo ya msiba, yani watahzunuhu, anamhuzunisha mtume naye vile vile, anampa huzuni na kumpa vile vile jambo la msimanzi bwana mtume Mwenyezi Mungu anampa huzuni min afrakhihi, kutokana na vile vifaranga vyake alivyonavyo, kama nitafanya nini kwa hawa sasa hivi hawa na mimi mwanamke nilipo. Faqala, mtume akamwambia, mtume akasema, alailatu takhafina, ni watoto ndio unaoogopea mwanamke wewe, alaihim, juu yao, wa ana waliyuhum, na mimi Muhammad nipo ni walii wao. Katika jamii yetu hawa wamenihusu sana, ni watoto wa ndugu yangu Jaafar. Jaafar ndugu yangu kwa upande wa ami yangu, mtoto wa ami yangu, na hawa ni milki yangu mimi, hawa watoto hawa. Kwa hivyo wewe, alailatu, kuhusu watoto, takhafina alaihim, unawaogopea juu yao, wa ana waliyuhum, na mimi ndiyo walii wao, tena walii wao fi dunia wal akhira, hapa duniani na akhira. Hii vile vile ilikuwa taslimi taazia mtume anaitumia kumuazi yule bibi, kesha kuwa taabani, kesha kuwa anawafikiria watoto atawapa nini. Basi mtume aliingilia kati akaambia, wacha kuhuzunika, mimi ni walii wao watoto hawa duniani na akhira pamoja vile vile. Hadithi ambayo akhrajahu Ahmad, ameitoa Imam Ahmad biisnadin sahihin, kwa mategemezi yalikuwa sahihi, ala sharti Muslim, juu ya sharti ya Muslim. Wa min tariqihi, na katika njia zake hadithi hii Alhakim, yuko Imam Hakim kaipokea, wa qit'atan minhu, kapokea kipande cha hadithi hii. Warawa Abu Daud, na pia amesimulia Imam Abu Daudi, wanasaiyu, na Nasaiyu minhu, katika baadhi ya hadithi hii qissata al-imhal, akasimulia kisa cha kupuuza kwake mtume kuto kuwaendea wafiwa mpaka baada ya siku tatu, thalathan, yani kwa siku tatu, maa alhalqi, pamoja na kunyolewa watoto nywele. Kasimulia kweli imefanyika hivyo. Wataqaddama ba'duhu, na iliwahi kutangulia baadhi yake hadithi hii fi lmasalati sabi ashara, katika masala ya 17 sahifa ilikuwa 21. Waqala al-Hakim, na akasema Hakim, sahihu lisnadi, ni hadithi yenye mategemezi sahihi. Wawafaqahu Dhahabiyu, na akawafiki hivyo Imamu Dhahabi. Wa adhanu lishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hadithi hii tulioisoma, shahidun, inao ushahidi ambao dhakarahu fi lmasnadi, ameutaja ushahidi huo Dhahabi kwenye kitabu cha Masnadi. Wafihi, lakini ndani yake dhaafu, na udhaifu kidogo. Waqad dhahaba ila ma dhakarna, na kwa hakika amekwenda kwenye yale yale tuliyotaja sisi, min anna taaziyata, juu ya kwamba jambo la kuazi la tuhaddu, haliwekewi mpaka kwamba mwisho mwisho wa kuazi labda siku kadhaa kadhaa. La tuhaddu, jambo la kuazi haliwekewi mpaka bihaddi jamaatin, kwa mpaka wa jamaa walioweka min ashabi limami Ahmad, katika watu wa Imam Ahmad bin Hanbali, kama fi linsafi, kama ilivyokuja kwenye kitabu cha Insafu. Watu wanamfuata Imam Muhammad bin Hanbali waliweka mpaka wa mwisho kuazi labda siku tatu hivi, lakini kwa hakika hakuna mpaka uliowekwa na Mtume katika jambo la kuazi. Wa huwa, na jambo hilo, wajhun, Ni katika sura mojawapo min almadhhabi Shafi'i, katika mwenendo wa Imamu Shafi'i. Qalu, wamesema kwa nini ikawa Imam Shafi'i vile vile asema hakuna mpaka wa taazia? Siku yoyote mtu ukimjia kuanza taazi tu, lianna algharada, kwa sababu lengo adduaa ni kuomba dua, na dua ni ibada kubwa. Walhamlu ala sabri, na kuwachukua wale wafiwa katika jambo la kusubiri wasivunjike moyo. Wanataka wapewe maneno pale mpaka mtu ajihisi kwamba basi nimetosheka, njia yetu binadamu ndo moja, wanakwenda wa mwanzo, wengine wanakuja mwisho. Apewe maneno mpaka akubali kwamba hili jambo Mwenyezi Mungu hajakosea, basi bali kafanya ndivyo katika mambo yake Mwenyezi Mungu. Walhamlu ala sabri, na kuwachukua watu kwenye kusubiri. Wanahyi anil jazai, na kukataza watu papatiko na fadhaiko la maombolezo na kuyasema yasiyofaa badala ya Mwenyezi Mungu, watu wakawa wanawaingiza binadamu mikono yao. Hili litakuwa kosa kubwa sana, na hawa wanao itikadi hii kuwaziwa wao mimbabi aula, ni katika mlango wa mbele kabisa. Lazima waache watu fikra hizi, habari ya mambo kwamba kachukuliwa nyingi, habari ya mambo ya kwamba uchawi, habari ya mambo kwamba mkono wa mtu lazima iko hivi. Hili jambo la kadhia ya mauti na kadhia ya riziki, Mwenyezi Mungu hakumwachia kuchezea hata malaika. Ni katika mambo aliyozuia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini mtu anapokosa imani ndipo anapokuja na mawazo, Mwenyezi Mungu kaa pembeni, haya mambo kafanya mtu mbaya, mtu mchawi na hivi na hivi. Hathubutu. Mambo haya Mwenyezi Mungu anayo mwenyewe haya, hachezei kiumbe yote haya. Lakini ni katika mambo mawili, ni masuala magumu na ni mazito kukubaliwa hata na waumini, kuwa Mwenyezi Mungu kweli peke yake anafaa na anatosha kuruzuku viumbe. Wengi walikubali hilo, na kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mfishaji kweli kweli hasa, wengi walikubali hilo. Wanaona jambo hili haliwezekani kabisa, hususan akiondoka kijana tena ghafla bila ya dalili za kuumwa, ndo kabisa inakuwa watu hawakubali wala hawaamini kuwa Mwenyezi Mungu anaweza akapitisha uwezo wake pale. Wanaona hapa lazima binadamu ndio waliofanya mambo haya. Kwa hivyo suala la kuazi ni suala la kuwachukulia watu na kuwakataza katika papatiko na fadhaiko. Wadhalika, na hayo yahsulu, kwa hakika yatapatisha, maa tuli zamani, yanapatikana pamoja na urefu wa zama. Mtu anabakia bado anakumbuka, na pengine picha anaranda nayo mfukoni, kila akiitoa anaanza kulia, mwanawe sura yake ilivyokuwa kijana sana na hivi na hivi, kila mtu anamuonyesha, kisha anasema si radhi mimi, si radhi kwa kumfanyia mambo haya mimi. Na wajanja wanamwambia duniani kuna mambo makubwa, hakuna akhera, huyu yuko pahala kawekwa huyu, nipatie kibafuta mie mara moja nikuonyeshe mambo. Basi kuna bafta ya sanda iliyobakia ile anapewa mtu, akishapewa anajidai kwamba ana uwezo mkubwa, anakwenda zake na bafta ile kafanyia mambo yake mpaka kaburini. Akifika kaburini anaanza kusema naye maiti, baada ya kusema kikubwa alimfanyia pale, na hakuna moja la dalili ya mtume katika yote anayofanya pale. Anamwambia fulani, huko duniani kuna mambo makubwa yanafanyika, mazuri na mabaya, na wewe huko uliko, ikiwa ufalme wa Mungu ndio uliokuchukua, basi Mwenyezi Mungu ndio kushukuriwa. Lakini kama kuna mtu ametia mkono wake, basi kwa hakika sisi hatukubali, na nakukabidhi upanga na siku zako nakupa 7 tu. Baada ya siku 7 sisi tuone kwamba waliofanya mchezo huu wanakatika vichwa mmoja mmoja. Nasikia maneno hayo. Na huo ndo mchezo na imani ya watu kuchukuliwa ikenda huko. Akimpenda mtu Mwenyezi Mungu, basi huja maiti mwenyewe usingizini.
Au huja kwa mtu mwingine akamuonyesha na kumkataza, wewe wacha maskhara yako. Tena namtajia hasa wazi wazi, kafungue sura kadhaa kadhaa, aya nambari kadhaa kadhaa, kaisome. Au mwambieni mwenzenu akafungue sura kadhaa kadhaa na aya kadhaa kadhaa isome. Akija mtu kwenye sura ile anakuta aya ile. Kwa mfano, anakutana na maneno wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata, anakuja kukuta maneno kama ile. Au alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Anaambiwa mtu soma aya hii. Ina maana dhana zako zote ulizonazo ni kwamba unakufuru sasa, unakosea wewe. Kwako litakiwalo ni kusema inna lillahi, sisi ni miliki ya Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi rajiuna, na sisi kwake Mwenyezi Mungu huyo lazima turejee, lazima lazima kaweka, na hakuna miadi kwamba lazima kizee ndo atakufa kijana atabaki. Mwenyezi Mungu ufalme wake anawatoa watu roho tokea tumboni mwa mama zao, na wengine anawapa muda mdogo tu kiasi cha kutoa sauti tu akasikilikana akalia, basi kisha mchukua mwenyewe. Na wengine anampa muda kidogo wa miezi, wengine miaka, wengine hivi namna kama hivi. Ni ufalme wa Mwenyezi Mungu uko mikononi mwake. Kulikataa hilo na kutia dhana nyingine ni kuingiza mtu ukafiri ndani ya Uislamu. Basi lengo la kuazi kwa hakika ni dua na kumtoa mtu katika fikra mbaya za mapatiko na maombolezo na kumweka katika upande wa imani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lengo hili si kama mwisho wake itakuwa siku kadhaa kadhaa, hapana. Hata kama siku za baadaye, muda mrefu umefika, ukiona kwamba kuazi kutaleta faida, unamuondolea mtu alionayo, unamuazi, unampa nguvu ya imani. Wacha habari hizo, hakuna uchawi huo bwana. Mbona mnawapa madaraka makubwa sana wachawi? Na wao kwani njia yao ni ipi hawa wachawi? Haya, ukifika wakati wao nao vile vile watakuwa wamefanyiwa uchawi vile vile, ni kwamba wataelekea wakipenda wasipende kwa Mwenyezi Mungu nao vile vile. Bure mnamuondolea Mwenyezi Mungu ufalme wake kwa kuwakabidhi watu ambao hawana jambo la moja. Wadhalika yahsulu, na jambo la taazia linaweza kupatikana maa tuli zamani, pamoja na urefu wa zama, bado taazia ingaliko. Hakahu Imamu Alharamaini, ameyasimulia haya Imamu Alharamaini, imamu wa Makka na Madina wakati huo. Wabihi, na kwenye kauli hiyo, qataa Abul Abbasi Ibn Alqazi, amekata moja kwa moja Abul Abbasi Ibn Alqasi min aimmatihim, ni miongoni mwa maimamu wao, amekata hakuna hivi wala hivi isipokuwa kutaazia, kuweka mkono taazia kunaendelea moja kwa moja. Wa in kan ankarahu alayhi ba'dhum, hata kama wamempinga juu jambo hili baadhi yao, fa innama dhalika, hakika jambo hilo min tariqi lmarufi, limekuja katika njia julikanalo, min almadhhabi, katika madhhabu, la dalili, ambayo hayana dalili yote kuzuia kwamba taazia isiendelee, hamna dalili. Ukitaka hayo, undhur almajmuu, angalia kitabu cha Majmui ambacho Imamu Nawawi anafasiri ni sharhi ya Sahihi Muslim, anafasiri Sahihi Muslim kwa kitabu hicho. Sasa tunasogea katika sahifa nambari 167. Katika sahifa hii 167 tunaingia katika nukta nambari 114. Anasema mwandikaji wa kitabu Albani ya kwamba wayanbaghi, na inatakikana ijtinabi, kujiepusha amraini, na mambo mawili. Wa in tatabaa nnasu alaihima, hata kama wanafuatishana watu katika mambo hayo, wameyafuatia watu mmoja baada ya mwingine kuyafanya, na imekuwa sasa hivi kama ndio sheria yenyewe, na pengine asiyefanya anaonekana kama kwamba hana dini. Wayanbaghi, Katika jambo la taazia, lakini watu wawe makini, hadhari kubwa yatakikana ijtinaba, kujiepusha amraini, na mambo mawili, wa in tatabaa nnasu alaihima, hata kama wamefuatiana watu kuyafanya mambo hayo. Alifun, katika mambo hayo, jambo la kwanza alijtimau, kukusanyika watu, litaaziyati, kwa ajili ya kupokea hiyo taazia. Hii makosa. Taazia unaweza kumaazi mtu popote pale, lakini kukusanyika watu pahala maalum kuwangojea watu wanaokuja kuazi ni makosa. Fi makanin, yani kukusanyika katika pahala khasin, pahala palipokuwa maksusi, kadari, kama nyumbani vile, au almaqbara, au makaburini, au almasjid, wakati mwingine ni msikiti. Mambo haya sana sana nimeshuhudia kwa macho yangu, yana nguvu sana katika miji ya Oman.